Baibui, ndizi, kuku. Inshallah. Kaeni mkao wa kula. Sasa ni saa ngapi jamani? Saa ngapi? Saa 7 kasoro, tumebakiza kama dakika 15 hivi. Huyu ataenda kutoa kule Masjidi Mumin Mwasele. Sasa kwenye futari Sheikh mbele pale shilingi 30,000. Na achinjwe ile futari pale kwa Sheikh pale yake mtandike huyu. Inshallah. Nadhani mliona wakati nikikaribisha hapa nilikuwa najua huyu ni mtoto wa marehemu Hajat Bi Mariam Sigombani, mwanaye ndio na ndio bi mkubwa ambaye alitafuta lile eneo la kule na akaanzisha harakati miaka ile. Wewe mlikuwa mjazaliwa. Kuna kamsikiti fulani kako pale pembeni katope. Ile bi mkubwa alikuwa ni mpambanaji sana, ikitokea wanataka kunyang'anya ile ardhi ananyanyua msikiti watope, sababu ile eneo lilikuwa ni mali sana, na mpaka hivi ni mali, ni eneo kubwa sana. Sasa mwanaye anaendeleza harakati, amechangia juhudi kubwa kumalizia malizia mambo ambayo yanahitajika ili msikiti ufunguliwe. Jamani, nimemwambia achukue kuku achinje, afu mnunulie mama yake yule, pige futari pale mbele ya Haijebu, tutandike vitali inshallah. Hata wakati wa Mtume alikuwa na masahaba zake na Abubakari anakaa nao karibu, ile ikitokea dharura anamtuma Abubakar nenda kalete mzigo nyumbani, na Abubakar anaenda anakomba kila kitu. Mke mbona unabeba kila kitu, niache. Siku hizi wanaomba mpaka kamshauri mke wako, unasemaje bibi, msikitini kule imamu kanambia tupeleke, mwache naye kila siku msikitini bana, chukua shilingi 2000 tu. Mke unaanza kubembeleza. Abubakar alikuwa anaenda anachukua mzigo wote anapeleka, mpaka mtume anauliza, vipi umeacha kitu nyumbani? Nimemwacha mtume na Mungu basi. Ndio inshallah. Jamani, nimemwita hapa mbele kwa sababu hizi ndizi za kukaanga hizi. Kwa Wanyamwezi ndio vyakula vyao. Sheikh Nasr shilingi 10,000. Hebu mzione kama nimekosea. Ndio vyakula vya Mamwinyi, si unajua? Maharage ya mwezi kidogo inshallah. Haya. Inshallah. Tunaendelea na Wanyamwezi. Wanyamwezi bado wapo moja. Wanyamwezi tunaye katibu wetu mzee Kitwana shilingi 5,000 uoga hii. Hebu nisikie vita kwa kweli. Tunaendelea na Wanyamwezi. Wanyamwezi imeisha kweli. Mzee Mboko naye ni Mnyamwezi. 5,000. Shida bana wewe. Wanasema kilio na mwenyewe mwenyekiti wa msikiti mpelekee 10,000 ya viazi. Japokuwa ndizi zimeisha muhaya. Kwa hiyo. Ya bana, hii nani ya mzee Kitwana? Ya mzee Kitwana. Wanyamwezi mmeisha? Eh? Wanyamwezi mmeisha jamani. Akina mama kuna hii hijabu watanua. Wakina mama mabahili sana. Wanyamwezi mmeisha. Hii ya nani? Ya viazi. Hii hapa Sheikh Nasr atachanganyia kidogo. Nadhani leo futari hataenda kuemea. Tunamuongezea hapa shilingi 5,000. Tumemaliza. Kina mama mnaona hii jana vijiji kuna wale mabinti wa Kiislamu mayatima.
Hebu mama mmoja achukue hii akamtafutie na mtandio na viatu, afu amtafutie binti wa Kiislamu ambaye ni yatima, amnunulie shilingi elfu ngapi? Dukani shilingi ngapi? Tufanye tu shilingi 10,000 tu, shilingi 10,000 tu, kwa sababu ni jambo la kheri, hata kama ina bei kubwa, wewe nunua kwa shilingi 10,000. Tafuta binti wa Kiislamu yatima umnunulie, ili na yeye siku ya Idi avae na mtandio na toa sadaka hii kwa mtoto yatima. Nani yuko tayari anyoshe kidole? Shilingi 10,000. Kina mama huko. To. Tumemaliza eh? Hakuna kitu kimebaki huko. Lete 10,000 huko. Na leo hatutaki madeni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba nitoe matangazo ya mchango wetu, mnada pamoja na harambee. Mnada tumepata shilingi 75,000. Michango ya msikitini 625,000. Harambee hakuchanganua vizuri, kuna kina baba na kina mama, lakini kwa kifupi jumla ya mchango wetu wa leo ni shilingi 780,000. 780,000 leo hii zinakabidhiwa katika masjidi hii ya Istiqama Lubaga. Kwa kuwa tumeomba dua, nitaomba sasa kina mama muanze nyinyi kusimama, mtoke mtangulie saidi huko, alafu baadaye na